To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Senior Dave.
Kwanza nitumie hiyo simu ingine, nipigie ofisa, mtajua mjui. Mtajua mjui.
Unanipea mtoto mama?
Mtoto mgani? Mtoto mgani?
Oh. Wewe unajua mgani?
Nawauliza mtoto mgani?
Unajua mgani?
Unajua msinione hivyo mnichezee.
Mary, kwa nini unataka kujua?
Unajua unanikasirisha,
Kwa nini unataka kuniekelea mambo mingi?
Unajua msinione
unanikasirisha sana,
Si utoe tu
hivyo
unanikasirisha mimi.
mtoto hii mambo ishe.
mnichezee.
Unanikasirisha sana.
Unajua msinione hivyo mnichezee. Mimi nawatolea mtoto wapi?
Si utoe tu mtoto hii mambo ishe.
Huyu mtoto ulichukua. Basi hiyo 30K unasema, hiyo 30K unasema ni ya nini?
Nani amesema?
Unataka kutupora pia sisi?
Nani amesema?
Mary, hii mambo fanya tu hivi, toa mtoto ama useme mahali yako tumwende.
Unataka kutupora pia sisi? Ha? Unataka kutupora?
Hii mambo ishe.
Oh.
Wapi mtoto?
Unataka nitoe mtoto?
Eh.
Hii mambo ishe.
Mtoto mgani wangu?
Mtoto wa huyu mama.
Mimi najua watoto kwenye
Hope, wako tumesema hujui mali yako.
Mtoto wa huyu mama.
walienda. Mimi sijui watoto walienda. Mimi naongea mambo ya watoto wangu sijui walienda wapi. Na wanasidanga, mimi wananiambianga kwa ndoto niwapee 30K.
Lakini sio mtoto ni ulitoka naye Mary, tafadhali. Sio ndio ulitoka na huyo mtoto.
Mimi naongelelea mambo ya watoto wangu ni kama hamuelewi. Mimi kwa ndoto nasikianga ati nipeane 30K nipewe mtoto.
Watoto, mtoto wangu. Aya, wangu uliambiwa upeane ngapi? Wangu uliambiwa upeane
Atupe
Mimi
ngapi?
mtoto.
watoto wangu
Wangu uliambiwa upeane ngapi?
kitu inanikujianga inaniambia leta 30K. Sasa nataka mnipatie hizo 30K nijue venye watoto wangu watakuja.
Okay, nikuulize.
Na sasa mimi msiniekelee mambo za watoto sijui.
Na wangu na lazima utajua, lazima utajua, lazima utajua,
Mimi nasema mambo ya watoto wangu. Mimi nasema mambo ya watoto wangu.
Mtoto wa huyu wewe ulibeba.
utajua,
Wananiambia
Si ulitoka na yeye.
utajua, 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 utajua.
Si ulitoka na yeye. Si ulitoka na mtoto wa huyu?
Sasa kusema mimi nilitoka, uko na evidence gani ati mimi nilitoka na mtoto wake?
Mary, utajua. Hey, utajua,
Wewe ndio ulitoka na yeye.
Kwani mimi najua mtoto alipotea ama hakupotea?
Si ndio?
utajua.
Na hukurudi na yeye, mtoto uliacha wapi?
Mimi nasema sikurudi na watoto wangu, sijui watoto wangu walienda wapi.
Aya, mbona siku hizi, mbona sawa, ngoja. Mbona siku hizi ukiingia kwa ploti unakanga zile za utaki kujulikana kama uko hapo ndani, ni kujishuku.
Ni juu sijui watoto wangu, nasikianga uchungu nikifikiria mambo za watoto wangu.
Mbona hizo si, mbona before wapapotee, mbona huku unajificha jificha kwa ploti?
Nini? Kwani mimi tu ndio naweza chukua mtoto swali?
Ha?
Juu mimi nilionanga hapa nikiwa hapo nikiwa single.
Okay.
Mimi tu ndio naweza nini mtoto?
Si tunakuona na mimi naona ni wewe na ni wewe na ni wewe.
Naweza chukua mtoto. Kwa hivyo ni kuona unaona hii?
Si kuona.
Na najua ni wewe.
Kunasemekana wewe ndio ulitoka na huyo mtoto.
Nani wanasema? Nani wanasema? Hawa wanasema ni akina nani?
Watu wa ploti.
Kila siku naingia kwa ploti, kila mtu anajuanga Mary ndio huyo.
Wewe ndio ulitoka na Hope.
Ndio huyo Mary ameingia, lakini siku hizi
Nikampeleka wapi?
Sasa ndio tunataka utuambie Hope ulienda na yeye
unaonekana. Siku hizi
Nauliza hiyo siku yote
ukamwacha wapi?
unaonekana.
mimi tu ndio nilikuwa na mtoto.
Wakati ulitoka naye
Ni wewe.
Ni mara ya kwanza kuchukua mtoto.
hakupatikana tena.
Huyo
Ni
Hakupatikana tena.
mtoto ni mara ya kwanza kumchukua.
wewe.
Tafadhali toa mtoto wenyewe.
Nauliza huyo mtoto ni mara ya kwanza kumchukua.
Si mara ya kwanza, lakini unaendanga unarudi, lakini raundi ulienda na yeye au mkurudi.
Na hukurudi na yeye.
Na sasa
Ukarudi the next day. Tena after hiyo ulishinda umejificha, ulishinda umejificha jificha.
nataka hawa walisema ni mimi wakuje hapa.
Si kama kila siku Mary akiingia kwa gate ni yeye.
Kwani lazima niwaambie kila saa mahali ninaenda? Lazima niwaambie kila saa mahali ninaenda.
Au se okay, hatuamini tunasema
Ah, mimi naona msiniletee huku.
Mtoto utapeana.
Msiniletee.
Mtoto utapeana Mary.
tutakuletea na utatupea.
Msiniletee.
Utanipea mtoto Mary, utanipea mtoto.
Peana mtoto wenyewe.
Yeah.
Nitoe wapi?
Utanipea mtoto.
Kwenye uliacha.
Nauliza nitoe wapi?
Kwenye uliacha mtoto.
Utamtoa.
Mliniona, mliniona.
Hata kama ni kuzaa utamzaa saa hii.
Kwenye uliacha mtoto.
Nitazaa.
Utazalisha saa hii.
Nizalishe.
Utazalisha saa hii.
Toa mtoto wenyewe.
Unadhani mtoto, unadhani ulikuwa una feel unasikianga aje azwa wako? Unasikianga aje?
Ndio mnasema, lakini huwezi niekelea.
Si kukuwekelea, ni kenye iko.
Siwezi kubali uniekelee, siwezi kubali mtu aniekelee.
Ngai.
Kwa nini wewe unawaunga mkono?
Ni kenye iko.
Na waunga mkono kwa
Mbona unawaunga mkono? Wewe uliniona na mtoto?
Huyu ni mama wetu.
sababu wewe ndio ulitoka na mtoto na hiyo kesi iko kwa ploti yangu.
Ni mama wetu wa plot.
Na sasa plot mzima mimi ndio nilitoka na mtoto.
Na siwezi tikia hizo mambo ziendelee. Aya, huyo mtoto mwingine alipotea hivyo.
Haya.
Sasa kila mtoto akipotea ni mimi. Kila mtoto akipotea ni mimi.
Alipotea hivyo.
Umejua
Ni mimi.
Hao watoto wote wewe ndio wanakuanga wanafuata.
itakuwa ni wewe, itakuwa ni wewe.
We.
Peana mtoto.
Itashinda hivyo, itakuwa ni wewe. Hadi hiyo siku utasema, utaadmit ni mimi nilifanya hivi na hivi, lakini sitarudi.
Peana mtoto.
Lakini kama ukubali,
We, we.
Peana mtoto Mary, hii mambo
utapeana.
Gai.
ishe.
Kama utapeana, utapeana
Asante kwa kufika on time.
Hey.
mama, utapeana mtoto.
Mtoto utapeana.
Utamtoa.
Shida ni mingi sana hapa mkubwa.
Afadhali karao amefika.
Yes.
Utapeana.
Huyu madamu namkumbuka huyu. Kuna siku alifanya DCI Frederick akuwe wazimu. Sasa tena ameshikwa tena na mana visanga zenye zielewi.
Karibu sana officer.
Huyu madam kuna siku amekuja hapa kutuuzia kahawa.
Acha kuweka hiyo macho. Hii ni acid mkubwa. Sasa from today hakuna chakula inafaa kuingia hapa studio. Tunaelewana?
Na nimeona hapo tunaweza kunywa vitu zimetepwa.
Na hakuna kuandika wanawake hapa. Huyu mwanamke ameniibisha bana. Hata ukafungiwe nyumba sasa. Kama naweza kusaidia hivyo vyote na vibuyu zangu za chai uniletee.
Acid imetoka wapi?
Huyo ametoka kwa matiti.
Nani?
Amefunga kwa karatasi huyu nani Mary.
Mkubwa.
Ah, na hawa ni nani?
Naomba tu. Eleza mkubwa what happened.
Huyu ni nani?
Mkubwa, mimi naitwa Doreen. Mimi ni mamake mtoto Hope, anaitwa Hope msichana. Na msichana wangu alipotea. Siku 3 zimepita.
Sijakuelewa.
Okay, unataka nikueleze aje? Hadi sasa niko na hasira. Maybe inaweza kuwa nimepitisha mambo zingine. Niambie, unataka nikueleze aje ndio usikie vizuri, unipate vizuri.
Unajua we unasema
Mimi naitwa Doreen.
unaitwa Doreen. Na unasema kuna mtoto amepotea. So mtoto kupotea, umekuja kuripoti hapa kwa studio.
Tuisha ripoti kwa polisi.
Uko na OB?
Obi tuko nayo. Naam.
Na umefikaje hapa?
Huku tulifika juu, tulipoenda kwa polisi, tumeripoti kwa polisi tukapewa OB. Sasa kukakaa hata haikumaliza siku, hata siku ilisha kweli ama ni baada ya siku 2. Hata siku haikuisha, ni kama tu siku moja tu hivyo. Tumepeleka ripoti jioni, the next day mtoto amepotea siku 3 iliyopita.
Mtoto alipotea lini? So mkaenda kuripoti lini?
Tukaripoti hiyo the same day amepotea jioni yake. Naam.
So hapa mmefika aje ama mmesikia mtoto ako hapa? Ama mtoto ako hapa?
Hatujasikia mtoto ako hapa. Venye tumefika hapa ni tuliripoti kwa polisi venye nimekuambia. Kuripoti huko tukaambiwa, in fact hiyo siku mwenye mshukiwa, mwenye tulikuwa tunamshuku, mwenye tumeambiwa ameonekana na mtoto, alishikwa juu ni kama yeye pia alikuwa zile za anajifanya ni kama hajafanya kitu, lakini ni yeye. Sasa yeye pia hadi hakujua ni nini imeendelea. Akakutwa na polisi hiyo jioni yake alikuwa area. Sasa kuenda si akaingizwa ndani. Akaingizwa ndani, kesho yake tunaona ai, si huyu ni Mary na ni huyu ndio yule tulimpeleka huko ama si huyu?
So huyo mnasema huyu ndiye huyu Sunday alishikwa.
Sasa tukasema huyu ndio huyu ndio alishikwa.
After mlienda kuripoti, huyu alikujiwa. Na after kushikwa alitoa mtoto.
Mtoto hakutoa.
Na amefika aje hapa? Nani amemleta huyu?
Aliachiliwa.
Sinakwambia aliachiliwa the next day tunamuona.
Aliachiliwa huyu.
Alishikwa.
Venye alishikwa huko alienda then akaachiliwa.
The next day tunamuona.
Akaachiliwa. Yeah.
Obi tumepewa, lakini sasa tukasema
Aliachiliwa juu ya nini? Hamkuwa na evidence ya kutosha? Ama
Mapolisi ndio
wanasema eti hatuna
hamkuwa na uhakika?
walikuwa wanasema.
evidence. Sasa anaachiliwa the next day tunamuona huku. Lakini tunajua vizuri ni yeye, inasemekana mshukiwa kabisa ni yeye alikuwa ameonekana na mtoto.
So witness ni nani mwenye alimuona na mtoto? Hako.
Witness. Sasa sisi ni watu wenye tuko nao kwa ploti. Hao wengine walimuona juu mimi mwenyewe, mimi wa mtoto sikuwa wakati mtoto alikuwa anapotea.
Witness mlienda naye huko polisi
Tulienda na yeye akaandikisha pia yeye statement.
na akasema aliona una mtoto.
Aliona huyu.
Hiyo siku hiyo mtoto alipotea.
Sasa tukaona hapa ni kama siku zitasonga na mimi ndio nitakuwa na shida, sitakuwa na furaha, like nitakuwa nimeshinda hapo nimetafuta mtoto na maybe karao hata nisaidie ni moja ashasema kuna evidence. Nikasema kuna huyu.
Huyo amefika aje hapa? Kama aliachiliwa?
Nilikuwa naomba kidogo kwa kueleze kwanza, kwa sababu nilikuwa nataka nitakuonyesha kitu. Huyu madam vile unamuona hapa.
Madam, keti tu, ketini chini. Keti tu pale.
Huyu Mr. Charles, sikuwahi fikiria hajabadilika, kwa sababu ni mtu ambaye unajua amekuwa pia akituuzia kahawa hapa
Hata kuna time tukiwa live alikuja akaniuzia kahawa na akaniuliza kama namfahamu.
through SD, through SD Foundation. Amekuwa akituuzia kahawa, ndio nao nitaongea ukweli. Na it happened this. This lady Kuna hizi video tunatumiwa hapa kila siku. Mimi nilishangaa kumuona na Ocpd ambaye tunatafuta. Na wakati nilimuona, niliona ni kama anamfanyia kazi. Na alikuwa na mtoto wa msichana ambaye alikuwa anapeleka kwa Ocpd. Hawa mama wamekuja asubuhi na mapema. Nimeambiwa walifika hapa 6. 6, I think ilikuwa 6 am. Ndio nilipigiwa na mpizi 5:50.
Ilikuwa 5 chwani. Eh.
Ya 5:50 am.
Asubuhi.
Nikawapata hapo, akaniambia kwamba wamesikia fununu, wameenda police station, wakapeleka huyu alishikwa jana akaachiliwa. Sijui ni protocol gani ilitumika kuachiliwa. So ndio akaniambia wamekuja kunitafuta hapa ili niweze kuwasaidia kumtrace. So venye huyu nimempigia simu amekuja na vibe zingine sijawahi muona nazo. Unaona? Kukuja hapa kumbe alikuwa na acid, ni kama alikuwa amepewa. Sasa mimi ndio nataka nijue hiyo acid nani alikuwa amempatia, na je, ule mtoto ako wapi? Kwa sababu kama itawezekana naweza sema hata tuende sasa hivi tuokoe huyo mtoto kabla afanyiwe kitu baya. Tafadhali.
Okay, so hawa huyu ni wewe umemuita.
Nilimuita, hakuwa nafikiria hawa wako hapa.
Wewe nyinyi mlijuaje huyu anafanya kazi hapa?
Tulimuona kwa nini ya mkubwa, tuliona kwa TV.
Nani aliwaelekeza hapa?
Ni tuliulizia.
So wewe ndiye mama mtoto. Na wewe?
Mi ni landlord wao wote wawili.
Wote wawili. Huyu amekaa huko, ameishi huko for how long?
Amekaa ako na kitu miaka 4.
Na uanga anakuanga aje huko kwa plot?
Ai, mi sikuwa namjua hivi.
Kuna maneno mengine ashaifanya isipokuwa hii maybe mlimpata nayo.
Sasa labda wagombane kwa ploti, aoshi choo, hivyo mambo kama hizo.
Si ni huyu ndio ulikuwa unasema anaoshanga huku?
Ni huyu. Ni huyu anaoshanga.
Na ni alikuwa ametumwa na acid kuja kumwagilia.
Ni yeye, hata ndio nataka tujue nani huyo.
Hebu keti hapa chini. Umesikia tu wanakuita nani?
Mary.
Mary. Mary, mtoto wenyewe yuko wapi?
Ni kuniekelea, wananiekelea. Wananiekelea juu nilionekana na huyo mtoto. Sasa wanasema mimi ndio nilimchukua huyo mtoto.
So si wewe ulichukua mtoto?
Wananiforce niseme ni mimi niko na mtoto.
Unafosiwa?
Wananiforce niseme.
Haya, uliposhikwa?
Wananichapa.
Nyamaza. Uliposhikwa? Ukapelekwa ndani. Nani alikutoa?
Ni evidence ilikosekana. Niliwaambia wawekelee evidence. Evidence ikakosekana.
Ulipelekwa kotini?
Kaachili, hapana.
Na uliachiliwa kiaje?
Niliachiwa juu hakuna sababu inaonyeshana ati mimi niko na mtoto ati naweza pelekwa kotini. Sawa, akaambiwa mpaka watafute ukweli.
Ulikaa huko siku ngapi?
Sikukaa hata, sikukaa hata.
Devi?
Yes sir.
So Mary, umeniambia si uko na mtoto.
Wananiforce niseme, wananichapa. Mimi nawaambia ninajua, wananiforce.
Na unajua
Nani amekuforce Mary?
hakuna mtu nani anakuforce?
Wananiforce wote niseme. Wote wananiforce niseme.
So
Landlord na mama mtoto wananiforce hapa.
wewe kunasemekana ulionekana na mtoto. Mara ya mwisho huyo mtoto kuonekana na yeye alikuwa ni wewe, mlikuwa na yeye. Wanadanganya ama wanaongea ukweli?
Wanadanganya juu mimi si mara ya kwanza kukua na huyo mtoto, hata sio huyo tu. Sasa juu nilionekana na yeye na mtoto akosekane, hiyo inamaanisha mimi ndio niko na mtoto swali.
So lakini ulikuwa na mtoto.
Nilikuwa na mtoto na sio huyo tu. Na sio huyo tu.
So wewe si uko na mtoto wao.
Hapana, sio mimi.
Amemueleza hivyo? Amemueleza hivyo before nifike hapa?
Anasema hivyo.
Hiyo ndo anasema mtoto alikuwa na yeye, lakini ati si ati ni yeye alichukua mtoto akaenda naye kuuza ama kupoteza ama kufanya nayo kitu kingine.
So si wewe uko na mtoto.
Sio mimi na sijui mahali yako na sio mimi.
Haya. Acid ni wewe ulikuwa umebeba? Ni wewe ulikuwa na acid? Ya kazi gani?
Sasa hiyo nayo mkubwa ni ile tu ya kutumwa, lakini mimi mambo ya mtoto sijui.
Nani amekutuma? Ulikuwa umetumwa na nani? Hmm? Mary, unajua mimi siongei na mtu aongei. Eh? Unajua mimi siongei na mtu aongei. Eh? Unajua hivyo? Eh?
Usiniue, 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 usiniue.
Unajua hivyo? Unajua hivyo? Eh? Unajua hivyo? Eh? Nani alikuwa amekutuma na hii acid?
Ni Ocpd, Ocpd.
Eh? Akakwambia nini?
Nikuje nimwagilie senior.
Amekuwa mtu wako.
Eh? Wewe.
Eh?
Hapo umefanya kazi kwa muda gani?
Sina date na yeye.
Mna date na yeye? Okay.
Ulianza kumfanyia kazi lini?
Dada ukunywe ya Arabi.
Sijakaa sana.
Eh?
Sijakaa sana.
Ushara na Ocpd.
Hatujafika hapo.
Umemdate for how long? Mlijua naye lini?
Hatujakaa sana, ni kama mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Sini ulimjua lini?
Kitambo.
Yeye na huyo Ocpd nani amekusaidia?
Ni senior.
Na sasa acid ulikuwa kuja kumwagilia nini? Wewe kuongelesha unaongea haraka haraka. Ni sina time ya kuwaste. Unasikia? Eh? Eh? Eh?
Ni yeye ananituma. Na kiniambililia atanibaia gari. Na niachane na kuuza kahawa, na niambia senior ananidharau, ati anaweza hata niekea biashara kubwa, lakini ananidharau, ananipe thamos, yeye ataniinua kabisa. Na nipatie gari.
Ndio amekwambia.
Na akanionyesha mpaka gari
Nini ingine?
na pesa.
Nini ingine umetumwa hapa?
Hiyo tu.
Acid peke yake kuja umwagilie senior. Hakuna kitu ingine?
Ati nikimaliza senior kazi yao itakuwa rahisi.
Unamaliza juu ya nini?
Sijui wako na grudge na yeye ya nini.
Hmm?
Sijui ni grudge gani wako nayo na yeye.
Haya, mtoto wenyewe ako wapi? Mary, eh? Mtoto wenyewe ako wapi? Mtoto wenyewe ako wapi?
Mtoto wenyewe lazima
Eh? Mtoto wenyewe ako wapi Mary? Mary, mimi sicheza hapa chini. Mtoto wenyewe ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Eh? Mtoto wenyewe ako wapi? Eh?
wenyewe ako mtoto wenyewe ako wapi?
Ako wapi? Eh?
Bonga.
Acha nikwambie mkubwa, unaona hawa?
Mtoto wenyewe ako wapi? Eh.
Unaona hawa?
Ah, nani?
Huyu mama landlord.
Eh.
Huyu landlord anapenda kunionea sana.
Mimi kuuliza mambo ya plot, unasikia? Kuuliza mambo ya mtoto, unasikia? Mtoto wenyewe ako wapi? Eh?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Mary. Mary, mtoto wenyewe ako wapi? Eh? Mtoto wenyewe ako wapi?
Takwambia.
Eh?
Takwambia.
Sema.
Sema saa hii.
Ako.
Ako wapi?
Sikujua najua.
Ni wewe ulichukua? Ni wewe ulimchukua? Eh? Ni wewe ulichukua mtoto? Mary. Ni wewe ulichukua mtoto? Eh? Ako wapi mtoto wenyewe?
Mtoto wenyewe leta.
Eh? Mary, mtoto wenyewe ako wapi?
Wangu.
Mary, unajua mimi sijakuja hapa kucheka na sawa? Eh? Ako wapi?
Nasema watoto wangu walipotea na sijui kwenye walienda.
Eh. Mary. Mary.
Unataka tukuzuie.
Mary. Mary. Eh? Unajua mimi sijakuja hapa kucheka na wewe. Unasikia? Eh? Unasikia? Mtoto wenyewe ako wapi?
Mtoto wenyewe amechukuliwa na huyo Ocpd.
Na nani? Toa hizi nywele hapa. Eh? Nataka kukuona vizuri. Ako wapi mtoto wenyewe?
Amechukuliwa na huyo Ocpd.
Nani alimpeleka huko? Eh? Ni wewe? Ni wewe ulimpeleka?
Ako wapi?
Na mbona ulikuwa unakataa? Eh?
Kipindi ni wapi?
Si unajua mahali ulimpeleka?
Nitawapeleka.
Eh? Saa hii tunaenda huko. Unasikia? Eh?
Na penye amekana.
Unasikia? Tatung'oa meno moja moja na pliers wewe.
Ulikuwa unakataa ni wewe, na ni wewe?
Unijui.
Eh? Ulikuwa unakataa ni wewe?
Tujue mtoto wako wapi?
Ulikuwa unakataa ni wewe? Mary, unakataa ni wewe? Mbona unakubali saa hii? Mary, mbona unakubali? Mbona unakubali?
Hebu atoe hiyo mtoto.
Mama, achana naye.
Ongea. Ongea tu.
Yaani ni kilomita ngapi?
Mbona unakubali?
Ni kilomita ngapi?
Eh?
Sijajua kilomita nitawapeleka. Sijui ni kilomita ngapi.
Mary, unakataa. Ulikuwa unakataa na saa hii unakubali? Eh? Mary, hata ukufe saa hii utamleta. Ukufe tu saa hii utamleta.
Yaani anatuma na huyu mtu umemsaidia for how long?
Hmm?
Kwanza hata nimemsaidia sana huyu anasikia huyu.
Eh?
Fungua macho madam, fungua macho, fungua macho. Hebu niangalie. Fungua macho.
Chana eh.
Ah?
Hebu chana eh.
Hey. Mary. Kumbe bado kuna nguvu hadi ya kusimama. Nilikuwa nadhani umekufa.
Hata faint, hata faintika.
Ah? Una faint juu ya?
Amuke tupeleke kwenye mtoto wako.
Simama.
We.
Simama haraka.
Twende hata kama tunaenda miguu.
Simama, harakisha.
Amka.
Mnaweka gari mafuta?
Umwambie simame.
Mnaweka gari mafuta nyinyi?
Si umwambie
Bora mtu apatikane.
Mary. Eh?
Eh?
Watoto wenyewe unapeleka wapi?
Bora mtoto apatikane.
Eh?
Na apige simu kwanza mtoto.
Ati watoto wako unasema walifanya nini?
Ni pesa. Ni watoto walipotea.
Eh?
Walipotea.
Sasa unaona uchukue wenyewe.
Sio mimi.
Eh? Unaniambia si wewe na ni wewe.
Nasema.
Eh? Unasema? Unasema?
Nitapeleka.
Eh? Kuvunja hiyo shingo.
Najua hujui.
Watoto wenyewe mnabeba mnapeleka wapi? Mary.
Officer Charles.
Eh?
Wacha tupeleke huko. Kabla huyo mtoto afanyiwe kitu mbaya.
Atupeleke. Ofisa, hata si mtoto wako.
Amka. Amka haraka.
Peleke ni wapi wewe? Na leo ulikuwa mpaka kunaona saa hii utaanza kupona.
Amka.
Kwani mnatakanga nini nyinyi mama?
Toka, toka.
Unaweka maisha mzuri, unajiharibia. Ona. Pala hii. Twendeni, twendeni, mwende mpaka mnapoona. Leta maiki yangu.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained, be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run through.